Huenda ukajiuliza hiyo ni sauti ya nani? Huenda ukajiuliza hiyo ni sauti ya nani ambayo unaisikia kwa chini hapo. Ni sauti ambayo misili ikiimbwa sauti yake ni nzuri ambayo unaweza ukamtoa nyoka pangoni. Asante sana mtazamaji wa chaneli yetu, lakini ili wa kwanza kuzipata taarifa hizi tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Tanzia ambayo kwa sasa iko katika bara la Afrika, dunia kwa ujumla, ni kuhusiana na mwanamuziki nguli kutoka nchini Zimbabwe, anaitwa Oliver Mtukudzi. Amefariki dunia na amefariki siku ya leo katika hospitali ya Vanuez mjini Harare kule Zimbabwe. Mtukudzi amekuwa akiugua kwa muda sasa na ikapelekea kifo chake. Sasa kwa mujibu wa shirika la habari BBC, alilazimika kukatiza miadi kadhaa katika fani hiyo ya muziki katika mataifa mbalimbali duniani kutokana na kuugua kwake. Muziki wake wa mtindo wa Afro Jazz ulivuka mipaka na kupata mashabiki wengi sana kutoka duniani na sehemu mbalimbali ya maeneo ya dunia. Lakini alipata umaarufu nchini Zimbabwe kabla ya nchi hiyo kupata uhuru mnamo mwaka 1980 alipojiunga katika jeshi na mwimbaji mwenza wa Zimbabwe anaishi nchini Marekani. Anajulikana kwa jina la Thomas Mapfumo kutoa sauti ya mapinduzi katika wakati ambapo nchi hiyo ilikuwa inakabiliana na serikali ya Ian Smith. Baada ya uhuru wa nchi hiyo alitumia sauti yake kuzungumzia masuala ya kisiasa na ya kijamii. Moja ya wimbo wake ni kama ikapa kipande ambacho nimeanza nacho na ilikuwa ni nzuri sana ise. Hebu tusikie ni dahse, rest in peace my babu.
Mwari anewe kaneri, Mwari anewe. Kufirwa nemurume hanzvadzi, zvinoda moyo wekushinga.
Hahitaji ufahamu Kiswahili kwa kina wala hahitaji ufahamu lugha gani, lakini ukweli ni kwamba bana, huyu mzee ni mtu ambaye alikuwa akiimba sana, na Ray DJD ni moja kati ya watu ambao tayari walishawahi kufanya kazi naye. Kwa mara nyingine, ujumbe ndani ya muziki wake ulikuwa ni wa ndani, kukwepa mkono wa serikali iliyokuwa haipendelei kukosolewa. Lakini Mtukudzi amekuwa katika taaluma ya muziki kwa zaidi ya miongo minne na amefanikiwa kutoa albamu zipatazo kama 67. Lakini albamu yake ya mwisho imeangazia hali ya kisiasa hivi sasa Zimbabwe na matatizo ya kijamii. Lakini nyota huyo wa muziki kutoka Zimbabwe alikuwa anapewa heshima ya muziki wa Afrika kama ilivyo kwa wasanii kama Hugh Masekela, Stephen Drain, Miriam Makeba na wengine wengi sana ambao ni moja ya manguli sana katika bara la Afrika ambao wamekuwa wakitangaza muziki ndani na nje. Hiyo ni taarifa ya tanzia ambayo inamhusu msanii mkubwa huyu kutoka Zimbabwe ambaye amefariki dunia. Na kama unakumbuka kazi zake zilikuwa ni nyingi sana, kila mmoja alikuwa anafanya anauliza, unajua sasa kazi ambazo zilikuwa zinapigwa yani mpaka leo zimebaki kuwa ni kumbusho sana. Rest in peace my babu. Mungu akupumzishe kwa amani, nguli wa muziki kutoka nchini Zimbabwe Oliver Mtukudzi, kwa sababu tulikupenda ila Mungu amekupenda zaidi. Mimi naitwa Salum Yasini kwenye Instagram, Twitter, Facebook, kote huko natumia Salum Yasini. Chao.